Kwa majina anaitwa Violet Kalimo Mwambuluma, ni mhitimu wa kidato cha 4 2024 katika shule ya secondary Chanji, katika shule ya secondary ambayo inaitwa Chanji Secondary.
Hongera sana, nimeona umejipatia vyeti vingi sana. Ni takribani umetunukiwa vyeti vingapi?
Nimetunikiwa takribani vyeti 11.
Cheti kiwemo ni vyeti gani ambavyo unavikumbuka kwa haraka haraka?
Cheti cha mathematics, physics and bios.
Okay. Hongera sana. Na siri ya mafanikio ni nini? Nimeona wewe pekee ndio umeweza kuongoza shule nzima kuwa na vyeti vingi. Ni kitu gani ambacho unazingatia sana kuhakikisha unakuwa ni mtu ambaye ni mwema na mtu ambaye unazingatia masomo?
Kitu cha kwanza katika maisha yangu napenda kumuomba Mungu sababu yeye ndo anayeniwezesha mambo yote. Lakini kitu cha pili ni bidii. Ninajitahidi sana kusoma na kutunza muda. Kama tunavyojua kwamba muda ni mali, inatakiwa sehemu katika muda fulani stahiki unatakiwa upaswe kuwa sehemu fulani.
Hongera sana. Pengine unawaambia nini rafiki, ndugu na jamaa na wadogo zako ambao unawaacha hapa wanaendelea na masomo?
Mimi kwanza, kauli ya kwanza napenda kuambia kwamba wanawake tunaweza. Hiyo ni kauli ya kwanza, tusijifanye kama vile hatuna nguvu, labda hatuwezi kimasomo, labda hatuwezi kufanya nini. Hapana, tunaweza. Lakini kitu kingine, changamoto hebu tuzifanye kama ndo kama vile vitu vinavyotuletea mafanikio, sababu katika changamoto ndo unaweza ukapata nini, unaweza ukapata mafanikio. Endapo una changamoto usiseme kwamba mimi labda siwezi kufanikiwa sababu kitu fulani kinanitatiza, lakini unatakiwa upambane. Labda changamoto dhidi ya wazazi, changamoto dhidi ya walimu, zozote zile tunapaswa kupambana nazo ili tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wazazi wako?
Wazazi wangu nawapenda sana, Mungu awabariki, awape maisha marefu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gwakisa Jafeti Mwakatundu. Mimi ni mtaaluma Chanji Sekondari. Hii ni sherehe ambayo inawajumuisha wanafunzi ambao wanafanya vizuri. Tumekuwa na mwendelezo wa miaka karibu minne mitatu tunafanya vizuri. Kwa kama ulivyoona pale kwenye sherehe, ni mwanafunzi anaitwa Violet Kalimo Mwambuluma, ni binti wa kike. Watoto wa kike sasa hivi ukiangalia kwenye rekodi ndio wanafanya vizuri sana. Kwanza kwenye data kule nimekwambia wako watoto wa kike wako 103, wa kiume wako 86. Kwa hiyo wa kike ni wengi, ndio wanaosoma kwa bidii sasa hivi kwa takwimu ambazo sisi wataaluma tunazo. Kwa wengi wamekuwa wakigombana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Walimu mbalimbali, kila mwalimu kwenye masomo kwenye idara wanachagua mwanafunzi bora mmoja kwa kila somo kwa kuangalia takwimu sio za mtihani mmoja, za mitihani yote kuanzia walipoanza kidato cha kwanza mpaka sasa hivi wanaelekea kumaliza, ni mwanafunzi yupi alikuwa anafanya vizuri kwa miaka yote, kwa mitihani yote. Kwa mchakato ambao hatufanyi sisi wataaluma pekee yetu, tunahusisha idara mbalimbali za kila masomo. Na hapa Chanji Sekondari tuna masomo kama 10. Kwa katika masomo hayo 10, kila idara imechagua mwanafunzi mmoja bora, wakayaleta kwetu sisi wataaluma, na sisi ndo tukatengeneza utaratibu wa kuangalia yupi mwanafunzi ametokea mara nyingi kwenye idara nyingi, nani ambaye amekuwa bora. Kwa yule ambaye mwanafunzi unamsema Violet Kalimo Mwambuluma ni mwanafunzi ambaye ni bora kwenye masomo yote, karibu 90% ameonekana yeye ndo anachukua vyeti. Kwa ule mchakato umefanyika na walimu, na ule ni kweli, na sisi wataaluma tumethibitisha kwa sababu tunaandaa mitihani. Amekuwa na mwanafunzi ambaye anaongoza kwenye mitihani mingi, na licha ya hivyo hajaanza mwaka huu. Kwenye historia yake mitihani mikubwa kama form 2 alipokuwa kidato cha pili, ni mwanafunzi ambaye alipata division 1 ya point 7 kwenye watoto wa kike mkoa. Alikuwa ni miongoni mwa watoto bora 10 kwenye mkoa wa Rukwa, sio manispaa ya mkoa wa Rukwa, na hiyo ikampelekea kupata zawadi. Kuna mpango wa serikali, wale watoto wote wa kike bora inawapeleka kwenda kuwaendeleza katika fani ya kompyuta na sayansi na hesabu. Ilimchukua ikampeleka Mbeya, wakakutana huko Tanzania nzima, wakaenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano teknolojia. Kwa naye alikuwemo. Kwa ni mwanafunzi ambaye historia yake sio ya leo, ni mwanafunzi ambaye tunamfuatilia, ameanza toka kidato cha kwanza, cha pili, akawemo miongoni bora mwa wanafunzi 10 mkoa, na sasa hivi ndio maana umeona pale amechukua vyeti vingi.
Kwa ni binti ambaye anafanya vizuri, na hiyo inayompelekea hiyo yote ni heshima yake, bidii yake kwenye masomo na nidhamu ndio inayomsaidia sana. Kwa wanafunzi wanaokuwa na nidhamu shuleni, wanawasikiliza walimu, ndio miongoni mwao kama yule amefanya vizuri na ni mtiifu sana na hakosi shule. Changamoto za utoro hana, kiburi hana, ana nidhamu, ndio maana amefikia pale.